Ramon TV, habari na burudani kiganjani.
Wema. Aise kaka, unauliza tena kwema kaka? Tanzania tulivyochangamka tunawasha kama upupu, tumechangamka kweli kweli kaka. Tuko vizuri. Yaani unaambiwa moto kama ni moto sasa hivi unawaka namna hii. Yaani hawa watoto wa Traore mpaka sasa hivi jinsi wanavyotuogopa Tanzania. Kwa sababu kwanza akivuta picha soka letu jinsi ilivyokuwa juu. Hawa watoto wa Traore wanaogopa kweli kweli moto tuliokuwa nao. Na kupitia Mama Samia na ile kauli mbiu ya kwamba kazi endelee. Unajua mtu anaposema kazi endelee kwamba vichapo viendelee. Sasa vichapo viendelee lini? Leo. Na hivyo kama unavyoona michuano ya CHAN, kombe lipo nyumbani, linaondokaje? Walokuja na mabegi na nguo zao wataondoka na mabegi yao na nguo yao, kombe linabaki hapa kaka. Na ndio maana sisi tukiwa kama Watanzania lazima tutie hamasa kuelekea mchuano hii kwamba kila anayekuja hapa lazima onje joto ya jiwe. Ukiwa kama mzalendo mwenye ndui ya Kitanzania, yani haina budi kuja kuishabikia timu ya taifa. Ukimwona mtu anaibeza timu ya taifa, mwangalie hata kwenye utaifa wake. Unaweza kukuta una urakini, unaweza kukuta mkimbizi, lakini ukiwa kama Mtanzania mwenye ndugu ya Kitanzania kama mimi, mimi kwetu Iringa tu hapo. Haina haja sio kuniuliza sijui babu yako alitokea wapi, sijui hapo Iringa. Na ndio maana unaposikiaga jambo la kitaifa, kaka unikosi kaka. Mechi saa 2 saa 8 niko Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja wa Machinjio, chumba cha Msela. Anatokaje mwana Burkinabe? Watoto wa nani? Ibrahim Traore. Msela yule anasalimiaga hivi.
Shemeji zenu hawa.
Ushemeji leo hakuna kaka. Kuna ule msemo kwamba ukimwona sijui shemeji shemeji uzimate kibatari, hakuna leo, hiyo haipo kaka. Leo namkanyaga mtu kwanza, ushemeji baadaye. Ushemeji shemeji leo hakuna. Unajua huku nje sasa hivi tunaweza tukaongea ongea na mama shemeji shemeji. Ila tukienda kwenye pichi kule, kaka tunakunja ngita kaka, kila mmoja abebe mzigo wake. Unajua ile kauli mbiu ya kusema kila mtu abebe mzigo wake. Sasa hivi hapa tutasaidiana kubeba mzigo. Tuko nje hapa. Lakini tukiingia huko ndani, tukiingia kwenye pichi pale, alafu kila nikiangalia tutakwenda kwenye mechi za mtoano. Kaka kila mmoja abebe mzigo wake kaka.
Kila mmoja ateseke kivyake.
Kila mtu abebe mzigo wake na atateseka kila mmoja. Haiwezekani ubebe loba la misumari uje uniambie na mimi nijitwishe, haiwezekani kaka. Kwa hiyo hapa sasa nikiangalia Burkinabe kaingia geto la Msela. Sasa anatokaje kwa mfano? Na kati kombe nalitaka, alafu mimi ndo mwandaji na ndo mwenyeji wa michuano hii. Na kwendaje kufungwa na mimi na kati mimi nipo kwenye, yani chumba changu kila sonzo nilipoiweka naijua. Anatokaje Burkinabe kaka?
Ukisema kila sonzo na imani naelewa watu wachache sana. Hebu tutafasirie kila lungu.
Sonzo ni lungu. Unachukua ile fimbo ambayo nene nene kidogo unaikata kimo hiki ambayo inaitwa sonzo. Ile mara nyingi sana kwa kule kwetu Iringa kule tunachukuaga kile kipishi cha sonzo kile, tunaenda kuangua maembe ya watu. Kipiga hivi. Mwanangu unashangaa maembe kama yote chini. Kwa hiyo ile inaitwa sonzo. Sasa hii sonzo hii itakwenda kuwanyoa watoto wa Ibrahim Traore. Hii sonzo itakwenda kuwaonyesha kina Mzize kwamba itakuwa piga hivi. Kwa hiyo tuambie kina Mzize, wewe umati ambao unaona uko hapa, unakuja kumwangalia Mzize, unakuja kumwangalia yule mtoto yule nani yule Shabalala, unakuja kumwangalia yule nani yule mtoto kutoka mtani wangu kabisa yule nani yule bebe nani huyu nani huyu nani Aishi Manula kaka anasema leo anadaka mpaka comment leo naambiwa. Anakuambia leo mpaka upepo anadaka leo. Alafu kuna mtoto yule mtoto wa Kizanzibari mpanda maboti yule. Faisal baba anapiga miwa yule mtoto yule. Na kile kimwili leo. Sasa leo maana kwenye mechi zile za kirafiki zile tumeshinda mechi ya kwanza moja, mechi ya pili tumempa mtu bodaboda yani mbili. Kwa hiyo katika mechi mbili tumeshinda goli 3. Sasa ule utoto ulikuwa utoto umeisha. Sasa tunakuja kwenye michuano husika. Wenyeji nimeandaa kila kitu mimi, chumba cha Msela. Anatokaje mtoto Traore kaka?
Burkina Faso ni timu ambayo si ya kuibeza kama ambavyo umeisema, lakini kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi na maandalizi ambayo yamefanyika, una imani leo tunaibuka na ushindi wa goli ngapi?
Kwanza watu wasitishike na Burkinabe. Kwanza hii michuano ya ligi ya ndani, kwa sababu ingekuwa ile michuano kama ile ya AFCON ile, ndio ile unakutaka anachomolewa chomolewa wachezaji kutoka kwenye vilabu vyao, mara kachomolewa kachomolewa hapo. Ndio maana unaona leo hii hata kina Msuva waoni, kwa sababu hii ni ligi ya ndani. Sasa ukija kwenye ligi ya ndani unakutana na watoto wa Kizanzibari kama wale kina Mudathir Yahya, akina Mzize, akina Sopu, akina Faisal. Kwa hiyo hii ni ligi ya ndani. Sasa ukija kwenye ligi ya ndani, huyu Burkinabe hana maajabu yoyote kaka, hilo lijina tu kaka. Kwa hiyo mimi sasa nikiangalia sasa kwa ligi yetu ya ndani na jinsi ilivyokuwa juu na wachezaji wangu, quality ya wachezaji, mimi naona kabisa tatu mzuka zinamuhusu. Tena tatu mzuka kaka. Tena akija vibaya zaidi baba, tena nikashangaa nikamsimamia nikampa hata kitu cha 5 kile kaka. Kwa sababu unajua mtu unapomgonga zikiwa tano, hata ule mpinzani utakaokuja kukutana naye atakuja kwa wenge, sio anakuogopa, sijui elewana, sijui. Yaani nataka huyu kwanza tumpe lile pila la baba mkanye mwanao. Sasa hili itakuwa hili pila linaitwa hili pila la kanya taifa lingine.
Sasa nitakuwa hili taifa hili la kina Burkinabe hili nitakuwa tulikanya kwa kumpa 5. Sasa tukimkanya 5, yule atakayokuja kukutana naye kwenye siku mbili tatu mbele hapo anakuwa anatuogopa. Sasa pale anapokuja kwa kutuogopa, na sisi tunasema naam, ndio tunampelekea moto zaidi. Baba, ngoma hii tunakwenda kulisakata mpaka fainali. Na Mungu akipenda, baba, kombe tunalibakiza hapa. Imani na tunayo, nguvu tunayo, nia tunayo, uwezo tunao. Tunashindwaje kama taifa la Tanzania kaka?
Bana, kombe linavutia sana, kwa kulitazama, kwa sababu tumeshaliona kwenye mitandao ya kijamii.
sana
Hamasa ambazo zimefanyika na mwitikio ambao wewe unauona, unadhani leo Benjamin Mkapa itafikia rekodi ya 2019 ya kujaza full?
Kwanza ukiangalia tu jinsi nilivyokuja hapa nikasema mama, mbona raia wengi hivi? Kiukweli kabisa watu wameitika, tofauti na mechi ambazo zimepita pita hapo katikati hapo, watu wanakuja 5, 10, 20, 50, kikweli mpaka unasema jamani, hii ni timu yetu ya taifa, mbona Tanzania tuko wengi kulikoni? Lakini ukiangalia umati wa leo na hamasa zilizofanyika huko kupitia Wizara ya Michezo, kiukweli watu wameitika. Sasa ombi langu niwaambia kina Mzize, ili waendelee kupata mashabiki kama hawa Taifa Stars, inatakiwa kwenye mechi ya leo watie nia kwamba Burkinabe afe 3 ama 4, yani kiujumla tupate ushindi, ili mechi zote zitakazokuwa za timu ya taifa, ili mradi waweze kupata umati. Unajua watu mashabiki wanapokuja kama hivyo timu ya taifa, hata wewe mchezaji pale katikati unaposikia yale mayowe, dunda huyo, piga huyo, bufua huyo, hata wewe mchezaji unahamasika. Sasa watu hawa ili tusiwanyong'onyeshe, ili mechi itakayofuata waendelee kuja, inatakiwa Burkinabe afe aondoke analia, tusisi tubaki tunacheka, kwa sababu tukiondoka hapa tunacheka. Yaani tunakwenda tunacheka cheka tu mpaka kwenye mechi nyingine tunakuja hapa tena tunacheka tena. Ili utakapoingia uwanjani, kwanza cha kwanza kabisa niwaambie mashabiki, kwanza mpira wa kukaa leo hakuna. Tuwe kama Waarabu wanavyoaga mashati. Sasa huku inatakiwa mwendo wa kumbe kumbe, mwendo wa kupepea tu. Yaani upige hao, yani kwenye majukwaa kule tusikae, hatupoi. Yaani hata Burkinabe mwenyewe akiingia uwanjani akisikia zile mikelele tu. Ushakutana mtege mmoja, kuna mnyama fulani anaitwa nyenze. Anapigaga kelele kimilio chake mpaka kinaumizaga masikio. Sasa milio ambayo unakwenda kuyapiga humo ndani humo, tuchukulie mfano wa nyenze. Yaani Burkinabe mwenyewe akija, yani makelele peke yake unaweza kushangaa wanangu 5, anayekuja mwenyewe 3 mara 2, mara finali pa mara kombe finali ili hapa. Sasa hapo tukiingia kwenye finali hapo, kaka yatafungwa hata magoli yale.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani.